Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni katika uwanja wa Kilimanjaro International Airport. Tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli maalum. Tarehe 12 ya mwezi wa 8 zilitangazwa taarifa za kufariki kwa bilionea Mathias Manga. Huyu ni mfanya biashara mkubwa katikati ya jiji la Arusha. Na siku hii ya leo ni siku ngumu kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao wameishi naye enzi za uhai wake mpaka pale amefariki. Alipelekwa Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Huenda ni mara nyingi sana amekuwa akitua katika viwanja hivi vya KIA akiwa anatembea kwa miguu yake miwili, lakini leo ndugu zake watakuja kumchukua akiwa amelala, akiwa hajui nini ambacho kinafanyika. Kutoka katikati ya jiji la Arusha mpaka uwanja wa KIA ni takriban kilomita 47, na tumesafiri kutoka umbali huo kwa ajili ya kuja kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea. Misafara unayoiona kwa sasa ndio msafara ambao umetoka Arusha mjini kwa ajili ya kufika eneo hili kwa ajili ya kumchukua Mathias Manga, na gari unayoitazama ndio gari ambayo imebeba mwili wake. Lakini vile vile kutokana na msiba huu kuwa na watu wengi zaidi, lakini msafara magari mengi, hivyo nalo jeshi la polisi halikuwa nyuma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msafara huu unafika salama nyumbani kwake ambapo ni katika kata ya Ngarenaro jijini Arusha. Nikikuripotia kutoka hapa uwanja wa Kilimanjaro International Airport uliopo wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni Alphonse Kusaga, lakini kwa sasa tazama kile ambacho kinaendelea katika taratibu za kwenda kupeleka mwili wa Mathias Manga nyumbani kwake, na taratibu nyingine za mazishi tutakujuza pia.
Sasa atasimama sasa naye.
Niliyomshuhudia akiwauliza wafanyakazi wake wamefanya nini na fedha zilizotokana na madini yaliyotoka kwenye mgodi wake. Mathias Manga alikuwa na tabia ya kukutana na wafanyakazi wote wake na kujua maendeleo ya kila mmoja kutokana na kila alichomlipa au mgao waliopata wakati wa kuvuna madini katika migodi aliyokuwa anamiliki. Ni nadra sana kumwona mfanyabiashara mwenye uwezo akiangalia tena wafanyakazi wake mmoja mmoja kwamba fedha alizopata katika kazi yake amefanya nini kwa ustawi wa familia yake. Huyu ndiye Mathias Manga. Sijamshuhudia mwingine katika dunia hii kiongozi, mfanyabiashara ambaye anajali maslahi ya mfanyakazi wake kwa kiwango cha kumpa mafunzo ya kutumia kila alichokipata kwa ustawi wa familia yake. Nimeshuhudia wengine wafanyakazi wao wanapofanya maendeleo ya kujenga nyumba wanaanza kuulizwa kwamba fedha hizi ulizipata wapi, na pengine kutuhumiwa kwamba wameweza kuiba madini katika mgodi wa tajiri. Mathias Manga alikuwa ni binadamu tofauti kabisa. Kwa hiyo tumempoteza mfanyabiashara makini, lakini mfanyabiashara ambaye anajishusha. Ni mtu ambaye anashughulika na matatizo ya wananchi, hasa watu maskini. Mathias Manga pamoja na kipato alichonacho hajawahi kujikweza mahali popote. Hakuna harambee, iwe ya kanisa, iwe ya msikiti, iwe ya kanisa lake Katoliki, Lutheran, Anglican, Moravian, kanisa lolote na misikiti wote Ambao wameomba msaada kwa Mathias Manga na hawakupata. Amejihusisha na changamoto zinazoikabili jimbo la Simanjiro kwa kutoa michango yake, lakini amejishughulisha pia na changamoto zinazokabili mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha kwa pamoja. Ni kiongozi ambaye alikuwa mnyenyekevu na ni kiongozi ambaye ni rafiki wa kweli wa kila mtu. Simkumbuki na sijabahatika kumpata mtu ambaye amegombana na Mathias Manga, sijapata. Siku zote nimkuta ni mtu mwenye amani na tabasamu na rafiki wa kila mtu. Hivi ndivyo navyoweza kumuelezea rafiki yangu na jirani yangu Mathias Manga. Ni dhahiri kwamba kama katika tasnia ya madini ya vito hususan Tanzanite, tumepata pigo kubwa la kuondokewa na mchimbaji alikuwa mchimbaji mdogo lakini ambaye aliweza kujipanua na kuwa na uwezo mkubwa, lakini pia tumempoteza mtu ambaye alikuwa kiungo muhimu sana na kuwaunganisha wale ambao wanamiliki migodi kwa ajili ya ustawi wa sekta ya madini. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa jinsi ambavyo alikuwa akiunganisha wenzake na alivyokuwa daraja jema kati ya wachimbaji wadogo na serikali. Mathias amekuwa na mahusiano mazuri na watu. Lakini Mathias ni mtu ambaye ana msimamo unaojitegemea, msimamo ambao katika jambo analoliamini Mathias Manga hawezi kuyumba. Na Mathias Manga ukiwa rafiki yake na ukawa na adui wako, Mathias Manga hawezi kuingia kununua uadui wa mtu kwa sababu yoyote ile. Anabaki kuwa rafiki yako na rafiki wa adui yako, na yeye mara nyingi analeta urafiki na mahusiano mema kati ya wale na wewe.